Pia moja katika interview ambazo Zuchu aliulizwa ya kwamba siku ukikuta Diamond Platnumz amekuchiti na vitu vingine kama zile pale, ni hatua gani ambayo utachukua? So Zuchu alijibu ya kwamba hawezi akamchunguza mwanaume kiasi cha kwamba anataka kutafuta kesi ya kutaka kuachana naye, kwa sababu one time atajikuta yupo katika mahusiano na kila mtu. Na the time ambayo anaongea hivyo, alisema ya kwamba anataka kuconcentrate sana kwenye kazi, yani kiasi cha kwamba akiconcentrate sana kwenye kubadilisha watu, eti kwa sababu mtu fulani amenikosea nitafute mtu mwingine, inaweza ikawa ishu ambayo itamsumbua sana. So hivyo ni moja katika vitu ambavyo vinaonyesha ya kwamba ni ngumu sana kutokea Zuchu kuachana na Diamond Platnumz. Yaani Zuchu ni moja katika watu ambao wamejiandaa kukosewa na kukosea, yaani hata kama ikitokea siku Diamond Platnumz akiteleza, ni moja katika watu ambao wapo radhi kumsamehe, au ni moja katika watu ambao hatoichukulia ishu kwa ukubwa kiasi cha kwamba wakaachana. So na hii pia inaonyesha ya kwamba penzi lao ni zito sana, penzi lao ni ngumu sana kuvunjika.